Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, karibu katika wakati huu ambao tunakutana kwa ajili ya kufanya hili ambalo limekutanisha muda huu kwa sasa. Pembeni yangu kama unavyoona kuna Okti hapa pamoja na Sheikh pembeni, wana jambo lao maalum. Kwa ufupi tu ni miongoni mwa waimbaji wa kaswaida kutoka katika jiji hili la Mwanza. Tutazungumza mengi baadaye, lakini kubwa tuwape nafasi ya kujitambulisha. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako?
Majina naitwa Hassan Ramadhan Hassan. Mimi ni mkazi wa jiji la Mwanza, maeneo ya Mandu Machinjioni maarufu.
Uko hapa, nini hasa kimekuleta?
Nimefika hapa kwa ajili ya kutaka kutambulisha kazi yangu ya kaswaida ambayo nimeifanya kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani.
Ni hiyo tu au kuna nyingine?
Lengo kubwa ni hiyo, lakini pia kuna zingine ambazo zitangulia kabla ya hiyo.
Ni madrasa au ni kikundi cha watu au iko vipi hii?
Hili ni kundi ambalo mimi mwenyewe nilikaa nikafikiri kwamba inawezekana nikafanya jambo kama hili la kaswaida, basi nikatafuta watu ambao nahisi kwamba watakuwa wanawezekana ama wana uwezo wa kuweza kufanya jambo hili, basi nikakusanya watu kama watano, mimi mwenyewe nikawa mtu wa sita.
Kwa hiyo sio madrasa?
Hapana, hii sio madrasa, hili ni kundi lina jina lake maalum.
Inaitwaje?
Inaitwa Hizbun Nurul Yaqin.
Hizbun Nurul Yaqin. Na Ramadhani, hii kasida Ramadhani inaitwaje?
Kasida Ramadhani inaitwa Mgeni Mwema.
Umeimba wewe?
Mimi nimekuwa katika kitikio, ile mwimbaji ameimba Bizulfa.
Naam, ametambulishwa lakini naye tutazungumza naye moja kwa moja. Ukti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh kakutaja ila tunaomba ujitambulishe tena.
Naitwa Zulfa Abubakar.
Unatokea katika?
Natokea Mandu Machinjioni.
Na wewe ni miongoni mwa waimbaji wa kundi hili la Hizbullah Nurul Yaqin.
Ndio.
Naam, umeambiwa hii kaswida wewe ndio muimbishaji mkubwa. Hebu kidogo tupe ladha ya kaswida hii.
Jamani, tuna furaha, furaha kwa huyu mgeni mwema. Mgeni mwema ametuletea swiha, swiha, salama, salama. Tuna furaha, furaha huyu mgeni mwema. Mgeni mwema ametuletea swiha, swiha, salama, salama. Wallahi mgeni mwema tumemngojea sana, amekuja na neema kutoka kwa Subhana. Wallahi mgeni mwema tumemngojea sana, amekuja na neema kutoka kwa Subhana.
Kasida inaitwa Mgeni Mwema, ni kasida maalum kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukirejea kwako kiongozi wa Hizbullah Nurul Yaqin, Hizbun Nurul Yaqin ambao ndio wewe kiongozi wake, nini kimekusukuma ukaamua kutafuta watu hasa waimbaji kama kina Zulfa hapa mpaka mtengeneze Hizbun Nurul Yaqin?
Kilichonisukuma zaidi ni kwamba mara nyingi tulikuwa tunasikia kaswida zinapigwa kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar na sehemu zingine. Lakini katika mji wa Mwanza ikaonekana kama tumekuwa watu wa nyuma sana, watu wa mwisho mwisho, unaona katika masuala kama haya. Basi nikaona ni vizuri zaidi basi na sisi angalau watu wa Mwanza tuonekane kwamba sisi tupo, japo tumekaa kimya, basi na sisi tutoe sauti zetu ili watu wajue kwamba Mwanza pia tupo.
Kwa nini watu wa Mwanza wako nyuma kwenye kaswaida?
Nadhani tu bado hatujaona mwamko na hivi vitu, kwa sababu tumeshafanya vya madrasa tu, basi kaswida madrasa ukishamaliza pale basi, lakini wanasahau kwamba pia kaswaida ni moja ya kazi pia.
Rejea kwa kidogo. Okti Zulfa nani umesema?
Zulfa Abubakar.
Zulfa Abubakar. Imekuwaje ukawa ni sehemu ya kaswida hii?
Napenda kuimba kaswida. So leo nimeanza muda kuimba, japo nilikuwa naimba katika madrasa. Kwa hiyo nimependa hiyo kazi.
Madrasa gani ulikuwa unaimba? Nasema Zulfa huyu kwa kweli anatuimbia bana.
Nilikuwa naimba kwenye madrasa ya Rahman Kishiri kwa Ustaz Mbalamwezi.
Wasanii wengi wa Mwanza Kama alivyosema kiongozi wetu hapa au shehe wetu, wako nyuma katika masuala ya uimbaji wa kasida. Nini kinapelekea sababu kwako unavyoona?
Kwangu ninavyoona, naona kama bado hatuna ule mwamko wa kutambua kama tunaweza kwa hapa Mwanza.
Kuna watu wanaweza lakini hawajui kama wanaweza.
Ndio.
Hebu waambie neno moja kwao.
Neno moja kwao ni kwamba wajitambue, kama mtu ana kipaji ajaribu kukiweka wazi kile kipaji chake.
Naam, tukirejea kwako Mashekh, mara nyingi madrasa za Mwanza zina kasumba moja. Zinapotengeneza kikundi kama hiki kwa ajili ya kaswaida, kunatokea namna gani hapa katikati na kikundi kinaharibika? Mmejipangaje Hizbun Nurul Yaqin?
Hizbun Nurul Yaqin sisi tumejipanga kwanza ule uchache wetu kuwa na watu 6 pia ni faida mojawapo, kwa sababu pia wanapokuwa wengi watu huwa panatokea sintofahamu za hapa na pale. Alafu kitu kingine, sisi watu wa Mwanza ushirikiano hatuna. Tuna tabia ya kubezana haswa na kujenga bifu kwamba madrasa fulani inafanya vizuri, madrasa fulani ikifanya vizuri. Sasa wale watu baada ya kukutana wakaona ule uzuri wao sasa, kwa hivyo wanapounganisha ile nguvu ya huko na huku wafanye jambo kubwa ambalo nchi inaweza ikasikia na hata dunia pia. Lakini badala yake wanahoja kutengeneza bifu na kusambaratika, mwisho wa siku wanaishia hivyo hivyo.
Mnajiona wapi Hizbun Nurul Yaqin baadaye miaka miwili mitatu hivi?
Tunategemea insha Allah Taala, Allah akituwezesha, lakini pia tukipata watu ambao wanaweza akatupa support katika hili, basi tukafika mbali, kwa sababu makusudi yetu sisi ni kwenda mbele. Ndio maana tukaamua pia hata kuandaa pia ya kufungua account YouTube ili tuweze kuonekana kwa watu, hata wale watakao wanatuhitaji sisi, basi ni rahisi kutupata.
Wanawapataje huko kwenye YouTube kwa kuandika vipi?
Akitaka kuingia YouTube anaandika Hizbun Nurul Yaqin, basi akishaandika tu hivyo YouTube anaingia, anaandika hilo jina, anatupata.
Na kazi moja hii au kuna zingine huko nyuma?
Hapana, kwa sababu ndio tumeanza na kaswaida. Tunategemea baadaye sasa mambo yakishakuwa mazuri tutaona kitu gani kinachofuata hapo mbele kizuri zaidi tunaweza kufanya pia.
Mtu akihitaji kuwafuata labda kufanya na nini kazi anawapata wapi?
Akitaka kutupata sisi anatupata Mandu Machinjioni. Akitaka tu pia kutupata zaidi kabisa afike tu kwenye msikiti wa Tarbia pale ambao uko chini ya imamu wetu Imam Muhammad almaarufu Real Ashjar.
Mtazamaji wa Abu Jdawi Online TV, niko na wanakikundi hawa au tuwete hivyo na kikundi wa madrasa, ni kikundi cha Hizbun Nurul Yaqin ambacho kimejiunga kwa ajili ya kuimba kaswaida.
Jamani, tuna
furaha, furaha kwa huyu mgeni mwema, mgeni mwema ametuletea swiha, swiha
ili tupate salama,
salama. Jamani, tuna furaha, furaha kwa huyu mgeni mwema, mgeni mwema ametuletea swiha, swiha ili tupate salama, salama. Wallahi mgeni mwema tumemngojea sana,
amekuja na neema kutoka kwa Subhana.
Wallahi mgeni mwema tumemngojea sana, amekuja na neema
kutoka kwa Subhana.
Kasuda yao tayari hiyo umeisikia hapo, na ukihitaji utaenda kwenye akaunti yao ya YouTube kwa kuandika Hizbun Nurul Yaqin utakutana nayo hii, ila pia ukiwahitaji fika Mando, ambapo pale ndio wako chini ya Sheikh Ruya Al-Ashjar kwa ajili ya kufanya nao kazi, aidha kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Khamis Abdallah, hii ni Abu Jdawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.